Rais wetu Samia we, Rais wetu Samia, Rais wetu Samia we, Rais wetu Samia, kazi iendelee. Hongereni TBA we, hongereni TBA kwa jambo hili.
Mtazamaji, hujambo na karibu. Hii ni Ijue TBA. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yupo mkoani Mbeya kwa ziara siku 4. Akiwa hapa Mbeya ameweka jiwe la msingi ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ambalo kwa sasa limefikia zaidi ya asilimia 97. Jengo hili limegharimu bilioni 6 fedha za Kitanzania. Mheshimiwa Rais amelisifia jengo hili kwamba ni jengo kubwa la kisasa na zuri na kuwapongeza wajenzi pia. Huyu hapa.
Nataka niwaambie, nimeshazunguka mikoa mingi na nimeona majengo ya wakuu wa mikoa mazuri sana, lakini hili la aina yake. Nilipoambiwa utafungua jengo la mkuu wa mkoa utaweka jiwe la msingi, nilijua ni kijengo jengo tu hivi. Nikasema mimi nitawekaje jiwe la msingi? Nikarushiwa mapicha nikasema kweli. Kwa hiyo nimefika, nimeshuhudia kazi nzuri mlioifanya. Na nataka niwaambie, katika shughuli ya utawala bora, hii ndio kazi serikali yenu inafanya, kuboresha maeneo ambayo wananchi wanakwenda kuhudumiwa, ili wakiingia wajue kwamba wameingia pahali na wapate imani ya kuhudumiwa. Lakini hata wale wanaotoa huduma, ukimweka pahali pazuri panavutia na nini, anapata moyo zaidi wa kutoa huduma na anapata morali ya kazi. Kwa hiyo katika shughuli yetu ya utawala bora tunaendelea kuboresha majengo haya. Tunajenga majengo ya halmashauri, tunajenga majengo ya wakuu wa wilaya. Lakini zaidi ni kwamba ili haki nayo itoke vyema, hata majengo ya mahakama tumeanza kuyaboresha, kwa sababu utafiti unaonesha kwamba mwanadamu akifanya kazi kwenye mazingira mazuri, basi kama ni haki anakuwa ametulia, anatoa haki ipasavyo. Kama ni huduma ametulia, anatoa huduma ipasavyo. Na ndio maana tunatumia pesa nyingi sana kujenga majengo ya aina hii. Jengo hili limegharimu shilingi bilioni 6 mpaka sasa hivi.
Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tumezungumza na mtendaji mkuu ambaye naye mara baada ya rais tu kuzungumza hapa tukamdaka juu kwa juu azungumzie kuhusiana na kazi nzuri iliyofanywa na TBA na kongole walizopewa na Mheshimiwa Rais.
Ninafurahi na ni jambo la faraja kwa sisi wana TBA, na sio tu hapa Mbeya lakini mikoa yote, kwa sababu ni wajibu wetu kutekeleza majengo kama haya. Ni furaha kubwa sana kwangu.
Ndio. Alisema kwamba alikuja akijua kwamba atakuta kajengo kadogo tu, bahati nzuri amekuta jengo kubwa na la kisasa zuri.
Ni jengo ambalo tulilibuni toka mwanzoni na tumeshiriki katika kulijenga. Kwa hiyo tumelijenga kwa viwango na tumezingatia mambo yote ambayo yalikuwa yanatakiwa katika ofisi za kileo. Ni wajibu wetu sisi kama taasisi za serikali kuhakikisha kwamba tunatoa mchango mkubwa kwa kutimiza wajibu wetu. Sisi kama wakala wa majengo, wasimamizi wa majengo ya serikali na washauri katika masuala ya majenzi, tunatimiza wajibu wetu. Kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu ili taifa liweze kwenda mbele.
Hongereni TBA we, hongereni TBA kwa jambo hili.